Mwangalie mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu, ukisoma historia yake, angalia kwenye kitabu cha Ayubu 1:1, tunaanza kuona palikuwa pana mtu mmoja ambaye alikuwa akimcha Mungu. Jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Huyu mtu alikuwa anampenda Mungu, lakini mwisho wa siku Biblia inatuambia, ukisoma kwenye kitabu hicho hicho sura ya pili, tunaanza kuona kuna vikao vilifanyika katika ulimwengu usioonekana, yaani ulimwengu wa roho. Baada ya muda tunaanza kuona shetani akaingia mazungumzo kati ya shetani na Mungu. Baada ya kuingia hayo mazungumzo, tunaanza kuona mwisho wa siku Ayubu alianza kupatwa na mabaya. Hii tufundishe nini? Hakuna jambo baya linaloweza kumpata mtu yoyote pasipokuwa kwanza limepangwa katika ulimwengu wa roho. Inaweza kupangwa katika ulimwengu wa roho kwa nia ovu, lakini kuna baraka na yenyewe inaweza kuanzia katika ulimwengu wa roho na ikaja katika ulimwengu wa mwili. Hii inatupa maximum gani? Hakuna jambo linaloanza hivi hivi. Kila jambo linaanzia rohoni. Mabaya yanaanzia rohoni, baraka inaanzia rohoni. God bless you. Amen.